Wewe ni Mungu uliye hai, wewe peke yako ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme. Nasi ni watumishi wako, kwa neema tumefanyika watoto, kwa neema tumefanyika wana wako Mungu. Ni wakati mwingine, karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lile wingu lishuke na lisimame, ule utukufu ukaonekane katika malango, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumia kinywa na sauti ya mtumishi wako Daniel, anene na kanisa lako, anene na watu wako, ili aujenge ufalme wako, kwa kuwa imenenwa, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tusikizishe sauti yako, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu, kwa jina la Yesu Kristo aliye mtakatifu. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa uaminifu wake na kwa kuwa ni mwema mno kwetu na ametupa neema ya kukutana leo. Nataka nimshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya fursa hii ambayo tumepata ya kuja mbele za Bwana kujifunza. Mimi nikiona watumishi wa Mungu na wana wa Mungu wengi tumekutanika pamoja kwa lengo moja tu la kumtaka Bwana katikati yetu, natiwa moyo sana. Najisikia vizuri mno, na hili ni jambo la baraka. Wakati wowote kanisa la Bwana linapokuja pamoja kujifunza, shetani hapendi. Shetani anapiga vita hiyo sana, kwa sababu kadri tunavyozidi kuijua kweli ndivyo tunavyozidi kuwekwa huru, ndivyo tunavyozidi kuliishi kusudi, na ndivyo anavyozidi kupigika, na hatapenda iwe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama nilivyotambulishwa na Bishop, ninaitwa Mchungaji Daniel Mulesi. Kwa neema ya Mungu nachunga kanisa la Shekina lililoko maeneo ya Kunduchi hapa Dar es Salaam, na leo nimeambatana na mke wangu mpendwa Deborah Daniel. Niombe usimame uwapungie kanisa wa kufahamu. Amina. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuwa sio tu mume na mke, lakini washirika pamoja katika kazi ya ufalme. Ni mimi na yeye ni wazazi wa watoto watatu wa kimwili kwa sasa. Kwa sasa ni muhimu. Lakini pia ni walezi wa watoto wengi wa kiroho. Lakini pamoja na sisi tumeambatana na mchungaji rafiki yetu kutoka Madale, anaitwa Mchungaji Eprafra Bubele. Mchungaji, naomba usimame uwapungie kanisa wa kufahamu. Amen, amen. Ni mchungaji rafiki, lakini ambaye katika muktadha huu hasa wa somo ambalo umetuleta kuzungumza, tunashirikiana pamoja na tunaamini pamoja. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa kazi nzuri inayofanywa na Bishop pamoja na mama pamoja na kanisa lote la hapa, lakini pamoja na watumishi wa Mungu wote mliokuja. Nadhani tungempigia Bwana makofi ya shangwe. Hii haiko kwenye Biblia, iko kule Uswahilini, wanasema ukiona vyaelea. Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya maongozi ya kanisa lote la PMC. Niombe mnisamee kama nitakuwa sijagusa itifaki inavyotakikana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maongozi ya kanisa lote la PMC kitaifa, lakini pia kwa ngazi zake mbalimbali. Niliwahi kuhudumu kwenye kanisa la Pentekoste Motomoto Kigoma, Kasulu, Heru Juu, kwa mchungaji anaitwa Mchungaji Jafet. Tulienda kufanya mkutano wa Injili, nadhani huenda ilikuwa 2009 au na 10, nimesahau vizuri sijui mwaka gani. Sio kama utakuwa unakumbuka. Nadhani kitu kama 2010 hivi. Imekuwa siku nyingi kidogo.
Leo itakuwa mara ya pili kuja kuhudumu kwenye makanisa ya Pentekoste Motomoto. Nami najisikia baraka kwamba mwili wa Kristo unaweza kutiana moyo na kuinuana. Jamani, amina. Kwa kuwa nimeshakawia, ningetakiwa kuwa mapema kidogo. Naamini kwa utambulisho huo tumeshafahamiana angalau kwa sehemu kidogo. Nadhani sasa unaweza kuwa hata na uhuru wa kuendelea kunisikiliza. Wengine watasema sasa hilo dhehebu la Shekina likoje? Jamani, Shekina ni dhehebu la Kipentekoste. Linahubiri kweli ya Roho kweli ya Kristo, na Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa kanisa hili. Askofu wetu anaitwa Askofu Paul Mfinanga, ili nikupunguzie maswali. Na kwa neema ya Mungu mimi ni katibu mkuu wa huduma ile. Tuko katika kazi ya kupanda makanisa. Kwa hiyo nikikuta Pentekoste motomoto mnaendelea kupanda makanisa, na jisikia vizuri sana kwa sababu mwili wa Kristo unajengwa namna hiyo na tuna kazi kubwa ya kufanya. Jamani, amina. Nimejitahidi kupunguza idadi ya maswali ambayo utaendelea kujiuliza nikiwa nahubiri, kwa sababu ukiwa na mhubiri mgeni kuna vingi unajiuliza kuhusu yeye. Mtu mmoja akasema huyu mhubiri kwa size hii ya mwili anafungaga kweli huyu? Sasa tuondoke kwenye yale mengine, tubaki kwenye lile kusudi la Bwana la kutuleta pamoja. Jamani, amina. Nimekuja na kijana wangu pia wa media anaitwa Michael. Yes, siku zote yuko nyuma ya kamera, kwa hiyo atapunga akiwa huko huko nyuma ya kamera. Amen. Moja kwa moja nielekee kwenye somo la leo. Kwa mujibu wa ratiba nimeitazama, nilitakiwa kuzungumza, naomba ninukuu kile kilichoandikwa kwenye ratiba. Nilitakiwa nizungumzie biashara, utajiri na kumiliki mali. Biashara, utajiri na kumiliki mali. Nimechelewa kidogo kufika kwa sababu huwa nina kipindi kila Ijumaa redioni Praise Power saa 4:30 asubuhi mpaka saa 5:30, na leo kwa kuna hitilafu ya mitambo kwa tukachelewa kuanza. Kwa hivyo nimetoka studio moja kwa moja nikaja hapa. Kwa nini nasema hiyo habari? Kule huwa nazungumzia ndoa kila wiki, ndoa na mahusiano. Mara nyingi tunapozungumza vitu tunaweza tukavizungumza vitu katika muktadha, kwa sababu tulikusha kuomba na naendelea tu. Tunazungumza vitu katika muktadha wa mazingira tuliopo, au elimu za duniani tulizopata, au makuzi tuliopitia, au misimamo tulionayo. Si wakati wote wazungumzaji, hasa sisi tunaozungumza mbele ya watu, Mungu atusaidie. Sio wakati wote tunapokuja mbele za watu tunazungumza mambo kwa msingi wa neno la Mungu. Mtakubaliana na mimi, injili ya sasa ukifungua mitandao utakuta wengi wanahubiri, lakini sio injili ambayo inatokana na msukumo wa Roho Mtakatifu. Ni mawazo ya mtu yameletwa madhabahuni. Lakini kwa bahati mbaya sasa ndio tumeaminiwa na Bwana. Lakini Biblia inasema tumejenga kwenye msingi wa mitume na manabii. Sasa kila mmoja aangalie jinsi anavyojenga. Sasa leo nitazungumzia biashara, uchumi na kumiliki mali katika msingi wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mnatakiwa mtupime yale tunayozungumza, kama je yana line up, kama yanakwenda na neno la Mungu sawa sawa au yanakwenda nje. Miongoni mwa vitu ambavyo nimemuomba Mungu mpaka nitakapoondoka duniani ni kwamba nizungumze kweli na kweli tupu, na nisilete ya kwangu. Mara zote ninapokuwa mbele za watu nilete yale mawazo ya Bwana kwa wale watu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nahesabu ni neema kusimama kuzungumza mbele ya watumishi wa Mungu kama hivi na waamini wengine kama hivi. Imekuweko mara kadhaa, mara nyingi, na kila ninapopata nafasi hiyo namwambia Bwana Yesu, basi nitumie vile upendavyo. Ningeomba kutambua wale ambao ni watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, maaskofu, niombe tupunge mkono. Wengi ni wale wa hapa mbele. Wale waamini wengine wa Kristo, watendakazi wengine, tupunge pia mkono. Amen. Sasa ninaijua hadhara yangu vizuri kama Bishop alivyonisaidia mwanzo.
Kichwa cha habari cha leo nitagusia kweli biashara, nitagusia uchumi, nitagusia kumiliki mali, usiwe na wasiwasi. Ila somo nimelipa kichwa linasema wokovu na utajiri. Wokovu na utajiri. Wokovu na utajiri. Kwa miaka mingi kanisa la Kristo limekuwa na maswali mengi kama je, tukitajirika mbinguni tunaenda? Je, tunaweza kuwa matajiri na Yesu tukawa naye sawa sawa? Kwa sababu tuna rekodi ya matajiri wengi ambao hawana Mungu sawa sawa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hilo ni swali la watu wengi, si hata wewe unajiuliza. Wengine tumeomba maombi kama ya Daudi, Mungu nipe utajiri wa kadiri nisije nikakukosea. Yale ya mtunga Zaburi. Sasa hivi Daudi alikuwa tajiri wa kadiri, eh? Kadiri unalinganisha na nini? Kila mtu ana kipimo chake. Kuna mwingine kisado ndio kipimo chake kidogo, mwingine kisoda ndio kipimo chake kidogo. Sasa ile kadiri hatukuambiwa kadiri ile ni ipi, lakini ninachojua Daudi alikuwa tajiri wa maana. Wangapi wanakubaliana na mimi Daudi alikuwa tajiri? Wow. Sasa kuna mtu akachukua lile andiko akasema utajiri wa kadiri. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na vingi sana. Wenzetu Wachaga wanasema mimi nikipata hapo nyumba moja, kajenga hapo nyumba moja, peleka watoto shule, nikapata hapo na kabiashara kangu, si basi. Mungu akizidisha zaidi nipate hata hapo gari ya kutembelea, mambo yanaisha. Ukimuuliza huu msimamo unautoa wapi? Je, ni wa Mungu kwako au ni mawazo yako? Mara nyingine huwa tunaishi mawazo yetu na tunapata matunda ya yale mawazo yetu. Alafu wakati mwingine tunadhani ni Mungu ndio ameamua iwe hivyo. Ngoja niweke namna hii utanielewa. Waefeso 3:20 nasemaje? Basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya namna gani? Ya ajabu mno, yana sifa nyingine baada ya ajabu mno. Naomba twende pamoja. Si darasa hili jamani, amina. Mungu anapotenda anatenda mambo ya ajabu mno, yana sifa nyingine, yanaitwa kuliko yote tuombayo na kuliko yote tuwazayo. Haiishi pale, wengi tunaishia pale, ndio tunapokosea. Inasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Wapi? Wangapi wako na Mungu ndani yao? Yaani unajua Mungu anaishi ndani yao. Wow, nyinyi watu wazuri kabisa. Mnajua mnakaa na Mungu ndani yenu. Safi kabisa. Wangapi wanajua Mungu waliye naye hana mipaka? Hey, hili darasa zuri sana. Watumishi wa Mungu, nina darasa zuri. Wangapi wanajua Mungu waliye naye anaweza yote? Wow. Kikawaida huwa siruhusu mwanafunzi kulala kwenye darasa langu. Kwa hiyo mwambie jirani, nisaidie kumsemesha jirani. Mwambie jirani, mwambie kabisa. Mwambie hata pamoja na watumishi wa Mungu, mwambie kabisa jirani yako, mwambie jirani, huna ruhusa ya kulala kwenye hili darasa. Tena kama wale vijana wadogo asikae hivi. Yes, lazima ukae straight. Bwana asifiwe. Tunaandaa watu kuwa jeshi la ufalme la kufaa kufanya kazi ya Bwana. Ili mimi niwe hapa lazima niwe nimekaa na Mungu, nimesema na Mungu, nimeomba, nimemuuliza. Nina masomo ya uchumi zaidi ya 20. Kujua lipi la kuleta kwa zamu hii, nimetulia na Bwana. Kwa hiyo siwezi kusimama mbele nikavumilia mtu amelala. Alafu twende mbele. Wote tumesema Mungu anaweza yote, sio? Aha, safi. Na wangapi wanaamini kwamba mambo makubwa yanaweza kufanyika kupitia wao kwa sababu wamembeba Mungu ndani yao? Safi. Sasa tuanze swali. Swali la kwanza. Wewe unaamini mpaka unaondoka duniani, iwe kwa unyakuo, iwe kwa wewe kuwahi namba, kitakachowahi, maana hatujui kipi kitaanza kati ya wewe kuwahi namba au unyakuo, chochote kitakachoanza. Mimi mwenyewe sijui kipi kitaanza ila tu najiandaa mkao wa kwenda salama.
Ikiwa ni unyakuo basi ninyakuliwe salama, ikiwa kuwai namba basi niende pazuri. Jamani, amina. Sasa nikuulize wewe, mpaka majira utakayoondoka duniani umepanga au una maono yako utaondoka ukiwa umefanikisha kwa kiwango gani? Sasa hapa nitoke kwenye mambo ya rohoni kwanza, turudi tuzungumzie mambo ya kumiliki mali. Mali kwa maana ya hela, kwa maana ya vitu, mali kwa maana ya mali, si ndio somo langu jamani? Sijaitwa leo kufundisha habari za Roho Mtakatifu, ningezungumza hayo. Nimeitwa kuzungumza habari ya uchumi. Sasa nitauzungumza uchumi kwa muktadha wa Biblia, lakini tukae kwenye uchumi ama namna gani wapendwa? Ehe. Sasa mpaka unaondoka hapa duniani umepanga uondoke vipi? Sikiliza niwaambie ndugu zangu, kanisa la Mungu limekuwa dhaifu. Naweka msingi ili nikianza kutiririka pale tuelewane. Jamani, amina. Kanisa la Mungu limekuwa dhaifu kwa muda mrefu. Kanisa la Mungu limeonyesha picha dhaifu, lakini ukitazama maandiko yanatuelezea kwa kiwango cha juu sana, kwa kiwango bora kupita kile cha wale wa duniani. Sasa shida unajiuliza ilikuwa ni nini? Sitaki kuwalaumu walio wa kwanza waliotutia imani, walifanya kazi nzuri, walituhubiria vizuri, lakini tuna wajibu wa kujifunza kama tulivyokutana leo. Nianze na kipande cha kwanza, mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu utajiri. Mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu utajiri. Maana somo lenyewe ni wokovu na utajiri. Sasa mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu utajiri. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 7. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 7. Akifika mtu akaweza kusoma ni jambo la baraka pia. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Samueli sura ile ya 2 na mstari ule wa 7. Biblia inasema, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Wangapi tumefika kwenye hiyo Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7? Aha, tuko wengi. Naomba tusome kwa pamoja. Naomba tusome kwa pamoja. Inasemaje? 1 2 3 twende. Ufukarisha mtu. Tukiongeza sauti kidogo itakuwa nzuri. Naye tuanze tena pamoja. Twende. Yeye anafukarisha mtu, Tuishie pale. Naye utajirisha. Kwa hiyo kama kuna swala la uhakika, wote mlinyoosha mikono mnaye Bwana. Wote mlinyoosha mikono mnaamini Bwana anaweza kufanya makubwa kupitia nyinyi, vyote vya rohoni na vya mwilini. Hapo tulikuwa pamoja. Sasa hapa maandiko yanasema Bwana uliye naye moyoni sio aliyeko mbinguni peke yake. Unajua Mungu yuko kila mahala. Wengi tulikariri ile baba yetu uliye mbinguni kwamba siku zote yuko mbinguni. Kwa hiyo mmemwachaga Mungu mbinguni na mnamuaddress kama aliyeko mbinguni, na huu umesahau kama aliyeko mbinguni yuko ndani yako. Ndio maana kuna baadhi ya vitu unavifanya kwa kumweka kando. Si yuko mbinguni? Ngoja ufanye hapa ujidai kidogo, alafu baadaye unamwambia Bwana nisamee. Wengi wanakosea kwa sababu bado kwao ni baba yetu uliye. Siku hizi hayuko mbinguni peke yake, yupo mbinguni, yuko na ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine sifundishi hayo maneno saizi, lakini nitawapa mfano. Ndio maana wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaletewa wagonjwa, badala ya kuachilia uponyaji kutoka ndani yako kwenda kwake, wewe unarudi kuomba kwa Baba. Wewe omba kwa Baba saa ambayo sio ya kazi. Jifungie, omba kwa Baba. Saa ya kazi mgonjwa amekuja, achilia uponyaji ulio ndani yako kwenda kwake katika jina la Yesu. Sio tena swala kwenda kujifua. Mara moja tu ndio Yesu ambapo wakati ya kufufua Lazaro tunaona alianza maombi. Lakini ili tusishike ule mfano, akasema na haya nimeyasema kwa ajili ya hawa. Na Biblia yako inasema hivyo au ya kwangu tu?
Wakati wa kumfufua Lazaro akasema, Baba, najua wanisikia siku zote, hata sasa wanisikia. Alafu akasema haya, nimeomba kwa ajili ya hawa. Alafu yeye ilipofika hatua akasema, Lazaro njoo huku nje. Akatumia mamlaka aliyokuwa nayo kumtoa Lazaro kwenye umauti. Wengi tutachelewa tusipobadilika mtazamo kwamba Mungu yuko ndani yetu na kupitia sisi anaweza kufanya vitu vikubwa. Leo nitaongea mambo magumu kidogo. Mkinifukuza Pentekoste moto moto sio shida, lakini nitakuwa nimenena kitu ambacho naamini ni kweli. Leo nitazungumza maneno magumu kidogo kwenye eneo hili la uchumi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ni Mungu aliyeko mbinguni, mahusiano yetu na yeye yamezuiliwa kwenye namna tunavyomtafsiri. Kuna kauli alisema Yesu wakati anakabidhi kundi la wanafunzi. Alisema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe siri iko kwenye kumjua. Sehemu nyingine akasema utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka nini? Kwa hiyo uko huru kwa kiwango cha kweli unachokifahamu. Kuna kiwango cha kweli haukifahamu, ndio kifungo chako. Kabla ya mzimu, kabla ya pepo, kabla ya nguvu za giza, kabla ya mkuu wa anga, kabla ya sijui mitego ya kichawi. Kama kuna eneo kanisa linahitaji kufunguliwa kwalo, ni eneo la kweli. Turudi kwenye Samueli wa kwanza sura ya hiyo tuliyosoma. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 7. Maana nitaka kusema sura ya 7 mstari wa pili. Sura ya pili mstari wa 7. Biblia imesema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Kama tunaye Bwana anayetajirisha, je, tunaamini tunaweza kuwa matajiri? Kama Bwana anatajirisha, kwa nini kanisa ni maskini? Na kanisa ndio lenye Bwana, na kanisa ndio channel ya Mungu kufanya kazi, na kanisa lilivyo muundo wa kanisa, hakuna kanisa bila Kristo na hakuna kanisa bila wewe. Yaani ili kanisa liitwe kanisa, kichwa ni Kristo, mwili ni wewe. Alafu ndio huyo Bwana anatajirisha. Anaanzaje kutajirisha Wayebusi wasio na Mungu? Anaacha wale ambao wameungamanishwa naye kama mwili mmoja. Jiulize, tatizo sio Bwana, tatizo sio uwezo wa Mungu, tatizo sio mapenzi ya Mungu, tatizo ni ufahamu wa kanisa kuhusu eneo la kutajirishwa na Bwana. Sema amen kama unanielewa. Tatizo ni ufahamu. Kama Bwana huwa anatajirisha, kwa nini sisi wenye Bwana tusitajirike? Tangu nimegundua hiyo siri, nilisema sitakuwa maskini, na umaskini umeendelea kwenda kilomita maelfu na maelfu mbali na mimi, kwa sababu naamini hivyo. Kati ya vitu ambavyo nina uhakika siwezi kuja kurudishwa chini ni mimi kuwa fukara, haiwezekani. Mungu akinifanya mimi fukara, ananifanya kwa faida ya nani? Kwa sababu kama ananitajirisha, ananitajirisha kwa ajili yake. Akinifukarisha, mtaniambia hapa amesema anafukarisha, ndiyo, kwa sababu kama kina Nebukadneza ilikuwa kwa sababu kushusha kiburi chake. Bwana asifiwe. Umekaa vizuri na Bwana, unafukarishwa ili kiwe nini? Ukikaa vizuri kama Ayubu, ukifukarishwa mwenye haki, ukidondoka hata mara saba utainuka tena. Alafu utukufu wa mwisho unakuwaga mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Bwana asifiwe. Hata kama ni jaribu litakuja, litapita, alafu utapata maradufu kuliko ulivyopoteza. Kati ya vitu siamini ni kwamba Mungu anaweza kuamua kunifanya fukara. Sikiliza nikwambie, leo kanisa likitaka kufanya mkutano, likitaka kufanya semina, tunapitisha fomu. Tunapeleka fomu kwa kina Hasani, kwa kina Juma, kwa kina Mwantumu watuchangie. Yaani mimi nimpelekee fomu ninayetaka kumhubiria, yeye ndio anichangie, mimi ndio nipate uwezo wa kumhubiri. Alafu mimi nina Bwana mwenye nguvu. Huyo ndio Yesu tunataka tumuuze mtaani. Kanisa lazima likubali limefika mahala lina ugonjwa na linahitaji tiba. Bwana asifiwe. Leo hata mtu akifanikiwa kanisani, tuna Harakisha kusema ni Freemason. Kama Freemason wanaweza kutajirisha kuliko Yesu, mimi namuacha sasa hivi. Niko kwa Yesu kwa sababu najua anaweza kutajirisha kuliko Freemason. Na baraka za kwake hazina majuto. Leo hata akiinuka vizuri, subiri Bishop, hata hapo umebarikiwa, umejenga gorofa hili, kwanza hongera, nimependa. Kwanza namtuza Bishop akanywa hata soda, jengo limenitia moyo. God bless you. That's a good one. Nimeipenda mno. Bwana asifiwe. Napenda vitu vizuri. Na bado baraka zitakapoongezeka watasema amejiunga upande mwingine. Ndio wanawahi kusema hivi. Wasema huyu amejiunga free. Kama kuna lugha naichukia ni hiyo. Ina maana Mungu wangu hawezi kunifanya tajiri mpaka niingie kwenye matakataka kama Freemason. Nani amesema? Nani? Na sisi ndio wa kwanza kupigana mawe. Sema huyu alikuwa hapa juzi tu. Hata Yusufu alikuwa juzi tu gerezani, walimkuta ikulu. Huyo ndio Bwana anayemhubiri. Wale waliofungwa na Yusufu, unafikiri walisemaje waliposikia amekuwa waziri mkuu? Sema tulikuwa na huyu bwana mdogo hapa juzi tu, alikuwa mnyapala hapa. Ndani yako tangu umeitwa mwana wa Mungu, huwa nikianza kudadavua nguvu iliyoko ndani ya uwana wa Mungu sifiki mwisho. Ni nguvu ya kutosha kufanya chochote. Nisaidie kusema chochote. Chochote. Mungu atatenda makuu na ya ajabu kuliko unayowaza, kuliko unayoomba, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wote tuna Roho Mtakatifu. Kwa nini anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu? Kiwango cha Roho Mtakatifu kudhihirika kama nguvu kunategemea kiwango cha neno lake unaloliamini na kuliishi. Kwa hiyo lile neno la Mungu unaloliamini na kuliishi, hilo ndio linaloleta matokeo. Tumesoma Biblia inasema Bwana ufukarisha naye utajirisha. Kwa hiyo kwanza nitaka tukubaliane, Bwana anatajirisha. Anatajirisha. Twende mbele. Mithali 10:22. Nisema mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu utajiri. La kwanza tumekubaliana Bwana utajirisha. Twende kwenye la pili. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Inasemaje? Mithali 10:22. Aha.
Baraka ya Bwana hutajirisha,
Yes. Utajirisha.
wala hachanganyi huzuni nayo.
Baraka tuliopewa na Bwana inatajirisha na wala hachanganyi huzuni na huo utajiri. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ya Bwana haina namna ya kuto kukutajirisha. Sasa tunakimbilia kwenye utajiri wa rohoni. Kiongea na watu wamehubiri injili kwa miaka 20, wengine nikiangalia hapa miaka 10 na kitu, 20, 30, mnahubiri injili, na lazima niwe makini kwenye kuchambua, twende taratibu, tutafika tu, hamna shida. Tukisema utajiri, watu wanatafsiri tu utajiri wa rohoni, utajiri wa furaha, utajiri wa amani. Je, ndio utajiri aliyokusudia Bwana? Furaha tu na amani. Furaha inatoka wapi? Nalala na njaa, rafiki yangu, tusidanganyane hapo. Furaha ukiona lala na njaa inatoka wapi? Kwa mpito ulioamriwa na Mungu, ndugu yangu, itakuwepo. Baada ya hapo nimesema leo nitaongea vitu vigumu, mkinitimua basi, lakini nitakuwa nimeshapiga sindano za ukweli. Kwanza nikihubiri huwa sihitaji lazima watu wanipende, sio lazima, na sio lazima wanitie moyo, ila tu nikiwa na uhakika nimesema kweli, basi nimeridhika. Bwana asifiwe. Baraka ya Bwana utajirisha na achanganyi huzuni. Sisi tunasema ukiwa tajiri ni rahisi kumwacha Mungu. Unaitoa wapi? Mungu achanganyi huzuni na baraka yake. Twende kwenye Biblia. Ayubu alikuwa mcha Mungu, aliyemcha Mungu.
Biblia inasema na kuepukana na uovu. Yaani uovu ulikuwa mbali kabisa na Ayubu, haukuwa jirani na Ayubu. Alafu twende kwenye mali za Ayubu. Ayubu alikuwa na mali kiasi gani? Nyinyi mnajua. Lakini aliepukana na uovu. Lakini sisi tunahubiri injili dhaifu. Tunawaambia watu usitamani sana utajiri. Tunawahubiria ile ya Zaburi 37, usitamani vitu vya mtu mwenye. Usitamani vya watu ila ukukatazwa kuwa na vya kwako. Nimesema leo naongea mambo magumu. Wazo la mwisho ninalotaka nikuambie ni kwamba Mungu wetu huwa ni Mungu wa utele. Kila kitu chake anafanya kwa utele. Yaani huyo ndio Mungu. Wewe ukimwamini Mungu kwa uchache, wewe unakosea. Katika vitu ambavyo sifanyagi ni kuvalisha maneno nguo sana. Ninalitamka lilivyo, utachambua huko mbele ya safari. Nasema hivi, Mungu wetu ni Mungu wa utele. Wewe kama unaamini katika uchache, unakosea. Najua hapa hamwezi kusema amina, sababu nimewambia mnakosea. Nasema hivi, kama unaamini katika uchache, unakosea. Warumi sura ya 10 mstari wa 12. Warumi 10:12. Inasemaje?
Warumi sura ya 10 mstari wa 12.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, kwa maana hakuna andiko, kwa maana andiko la nena.
Aha. Hapana. Hiyo ni 11, nataka 12.
Mstari wa 12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Yes. Aha. Aha. Mwenye utajiri wote wamwitao. Ina maana kubwa mbili. Anapatikana kwa utele kwa kila anayemwita. Maana ya kwanza hiyo ni literal meaning. Lakini maana ya pili, yeye ana katika nyanja yoyote ambayo anahusika nayo atapatikana kwa utajiri. Kama atajibu, atajibu kwa utajiri. Kwenye neno utajiri weka utele. Wakati natafakari ili andiko, nikaanza kutafakari vitu vifuatavyo vinne. Jambo la kwanza, tunapomuita Bwana, nasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yaani akiitika anaitika kwa utele. Kweli ama si kweli? Aha, kwa hiyo yeye ni Mungu wa utele. Kwenye uchache hayumo. Ya pili, vitu alivyoviumba hakuumba vichache. Aliumba vitu. Kwenye bustani aliyowaweka ya Eden wailime na kuitunza, hakuwapa vitu vichache, aliwapa vya kutosha, vya kutumia na kusaza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini baraka zake anapotubariki ni za utele, hazijawahi kuwa za uchache. Mfano, tumchukulie mfano Yesu wakati analisha wale watu 5,000, wanatheolojia wanakadiria walikuwa watu 12,000, kwa sababu hesabu ya Wayahudi walikuwa wanahesabu wanaume watu wazima kuanzia miaka 30, sio chini ya 30. Kwa hiyo kama kuna waliohudhuria mikutano ya Yesu waliokuwa chini ya miaka 30, wale ambao mko hapa chini ya miaka 30 na ni wanaume pia msingehesabika. Wanahesabu kuanzia 30 kwenda juu. Lakini wanawake na watoto pia walikuwa hawahesabiki. Na tunakadiria wanawake walikuwa wengi. Kwa hiyo inakadiriwa wale watu waliolishwa kwa hesabu ya kawaida hawapungui 12,000, sio 5,000. Lakini Biblia inasema walikula na wakasaza. Kama kuna mtu anaamini umaskini ni utakatifu, nataka tujipime kwenye maandiko. Andiko lipi lina support umaskini? Lipi linasema tuishi duniani kwa umaskini? Ngoja nikukumbushe hii.
Petro alimuuliza Yesu swala la Kichaga kidogo. Mimi ile swali huwa naliona ni swali la Kichaga. Akasema bwashe, sisi tumeacha huko kila kitu, tumekufuata wewe, kila siku hatuvui tena, tutapata nini? Hiyo sio swali la Kichaga hilo. Maana hao wanapenda maokoto. Mimi nimeoa Mchaga, kwa hiyo mimi sio Mchaga. Tumekufuata kila siku, hatukai tena kwenye familia zetu huko, hatuvui samaki. Tulikuwa tunapata hapo samaki, tunabadilishana na unga. Sasa huko kwako tutapata nini? Hebu tujue mapema. Swali la Kichaga. Yesu akamwambia hivi, hakuna aliyeacha baba na mama, akaviorodhesha pale. Akamwambia nyinyi vyote vile mlivyoviacha mtapata mara 100. Wapi? Wapi? Alafu na kisha aliyetuambia tukiokoka tunanyooka kwenye uzima wa milele bila ile mara 100 ni nani? Ile mara 100 tumemwachia nani? Hata pima maono tunayowapa watoto wetu. Anapotoka mtoto wako kwenda shule, unampa maono gani? Jitahidi upate hata cheti cha form 4 uende hata VETA basi. Yaani ndio mzazi sasa unamkochi mtoto apate hata cheti cha form 4 aishie wapi? Ndio kipimo Mungu anataka. Kuna baadhi ya vitu tunakosea mno. Kweli unaweza kuwa umetembea na Mungu vizuri, amekutumia vizuri, Roho Mtakatifu ni rafiki yako vizuri kwenye mambo mengine, lakini kwenye eneo hili tunahitaji msaada. Utaijua kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru. Tunaandaa vijana wetu makanisani kuwa nani? Makanisani wamejaa vijana ambao hata nauli hawana. Duniani kuna vijana unakuta yana maono. Kijana anaweza kutengeneza kampuni kwa ajili watu wa kanisani tunawaandaa wanakuwa, yani mimi siweki kijana asiyekuwa na maono. Nikiwa kanisani simuelewi namuita, wewe sikuelewi. Kwanza lazima nijue wanajishughulisha na nini, wanafanya nini. Yaani lazima. Pamoja na ubize wangu wote nikiwepo lazima, yani nikishapata chance hata dakika mbili tu nikiwa natembea, naambia njoo njoo rafiki yangu, za kwako nini? Hivi unakaa wapi? Unafanya nini? Lazima nijue. Bwana asifiwe. Ninaokaa nao karibu lazima anipe maono yake. Baada ya miaka kadhaa anataka kuwa nani? Anataka afanye nini? Kwa sababu kuwa na Yesu sio kuwa wajinga. Kuwa na Yesu sio kupoteza akili ya uzalishaji mali. Ngoja niwaambie, hii microphone kuongea hapa ni hela. Uongo kweli? Gari yangu kuja hapa ni hela. Ama namna gani? Kuvaa nilivyovaa ni hela. Ama namna gani? Hii feni nayo nipepea hapa ni hela. Hii madhabahu ilivyopambwa vizuri hapa hela. Hata kola ya kichungaji hawagawi bure, hela. Au nyinyi wanawapaga bure? Sinataka hela. Kwa nini tunakuwa na maono hafifu inapofika eneo la uzalishaji mali? Sisi makanisa tunayopanda kijijini tumepiga marufuku, Bishop. Hakuna mtu wa kijijini tusikie anaagiza hela ya chakula. Unaagizaje hela ya chakula huko kijijini? Nimeishiwa tu mahela. Yaani wewe unashindwa hata kulima. Mwaka huu tulipokuwa na mkutano mkuu tuliwaambia hakuna mtu atachangiwa nauli, lipieni nauli zenu wenyewe. Yes. Kama level ya nauli ni tatizo kwa kanisa, ndio maana injili zimeharibika. Mchungaji akiangalia chombo cha sadaka anajikuta ujumbe unapotea, watoto wanadaiwa ada. Ujumbe unabadilika. Akiangalia chombo cha sadaka akieleweki, mchungaji anakuwa mbogo kwa sababu chombo kinahubiri tofauti. Mimi nawaambia kanisani, toeni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu. Kwa sababu sina tatizo na hela ya kula, kwa neema ya Mungu mpaka na wajukuu wangu.
Sina tatizo. Kama anatoa zaka, hanifanyii mimi favor, no. Na wala siishi kwa sababu ya zaka yake. Naishi kwa sababu Mungu ananipa kuishi. Hata wangeamua wasitoe wote, nitaishi. Na wala injili haitategemea kapu linasemaje. Ila siache kuambia ukweli, lazima watoe kwa ajili yao. Wanamrudishia Mungu mali yake ili Mungu awakumbuke. Bwana asifiwe. Sehemu ya pili tuangalie mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Muda sio rafiki sana. Mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Kuna vitu Biblia inakataza kuhusu utajiri na lazima tuvifahamu. Mimi nisingependa kufundisha hili somo upande mmoja tu, fanikiwa nini, na sitaki kuja kuleta uongo hapa. Pokea gari yako, pokea visa, unaipokeaje? Una maono upate visa ya kwenda kufanya nini? Ukienda Ulaya unazamia, urudi, unatuachia na kanisa huko. Tulia tukupe nondo za Bwana Yesu. Mambo ya visa itategemea maono yako. Mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Mithali sura 23 mstari wa 4. Kitabu cha Mithali sura 23 na mstari wa 4.
Mithali sura ya 23 mstari wa 4.
Yes.
Neno la Bwana linasema, usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Kati ya vitu Biblia inakataa, nimesema sehemu ya pili inafundisha mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Amen. Biblia inasema usijitabishe ili kupata utajiri, alafu acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Yaani sisemi haya maneno watu muache madhabahu mkalime na kulima, alafu mpaka siku ya ibada uko shambani unalima. Kwani wote ni wa Dar es Salaam hapa? Wengine si wametoka mikoani eh? Safi kabisa. Umeacha madhabahu unalima, na mpaka siku ya ibada umeweka kambi shambani. Bahati mbaya ukupanga hata na mtu wa kushika ile ibada. Nini? Tuliambiwa tunatakiwa kuwa matajiri. Hapana. Biblia imesema usijitaabishe ili kupata utajiri. Haijasema tusifanye kazi. Naomba niweke mizani sawa. Lazima tufanye kazi. Nitakuja kwenye swala la watumishi wa Mungu kufanya shughuli za kiuchumi. Nitakuja hapo, kuna bomu lake. Nimesema leo nitaongea mambo magumu kidogo. Nitaongea mambo magumu na kwa sura ngumu kidogo. Biblia inakataa tusijitaabishe kupata utajiri. Yaani Biblia inachokataa wewe kuutoa moyo wako kwenye ufalme wa Mungu. Imesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine ikiwemo utajiri ni mengine tunazidishiwa. Amen. Lakini Biblia haitaki utoe moyo wako kwa Bwana ukauwekeze kwenye swala la utajiri. Biblia imekataa. Imekataa. Kwa sababu gani? Utajiri ni matokeo ya kuupata ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na mengine mtafanya nini? Nani akienda gengeni, kina mama haleluya. Mkienda gengeni mnaomba nyongeza kwanza au unanunua fungu kwanza? Unanunua kwanza ndio unakuwa na haki ya kupata nini? Nyongeza. Kwa Yesu tunakaa vizuri na Yesu ndio tunakuwa na haki ya kupata utajiri. Sasa kuna matatizo mawili kanisa inapambana nayo. Sema yeye nikwambie. Sema yeye. Tatizo la kwanza, kutokuamini. Hatumwamini Mungu kama aliyetupa wokovu anaweza na kututajirisha.